Ikiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na aliyekuwa waziri mkuu ni kwamba aliyekuwa waziri mkuu na kinara wa CORD Raila Odinga amejitokeza kusema kuwa muungano wake hautumii fursa ya kuleta kura ya maoni kama njia mojawapo kutatiza shughuli za serikali. Raila amesema kuwa huku viongozi wa CORD wakiendelea kusukuma mjadala wa kura ya maamuzi, muungano wake hautalegeza kamba kuhusu kutekelezwa kwa kura hiyo ya maoni. Raila alizungumza mjini Kakamega, alisema kwamba shughuli ya kupokea sahihi kutoka kwa Wakenya ili kuanzisha kura ya maoni inaendelea kushika kasi.
And Senate needs to have more powers to be able to protect the devolved government, protect the county governments. And that's how it works all over the world where the powers have been devolved. So that's the reason why we are talking about a referendum, and nobody should begin to cheat Kenyans that it is too soon, that is now the time to govern. A referendum don't need to take too much time of our people.